Jana tulikuwa Arusha, leo tuko Babati. Kampasi yetu ya Babati sasa ambayo tuko leo. Sasa hii campus iko katika eneo zuri kabisa chini ya mlima Babati yenye ukubwa wa hekari 65 na mpaka sasa hivi tayari na miundombinu ya madarasa ya kutosha, mabweni yako kwenye asilimia 75 kwa yote, lakini nusu ya mabweni tunamalizia kwenye asilimia 95, yameshakamilika mpaka vitanda, bado wanamalizia kufunga umeme. Na sasa hivi kuna jengo la cafeteria ambalo liko kama asilimia 50 ya ujenzi wake. Hii yote ni awamu ya kwanza ya ujenzi ambapo tunategemea inakamilika kwenye mwaka huu wa fedha. Awamu ya pili ya ujenzi itaanza kujenga eneo la mbele ya chuo, itajenga jengo la utawala na jengo la library na computer, ambao hii ni kwa ufadhili wa mradi wa HEET. Mradi wa HEET ni mradi wa kitaifa ambao sisi chuo ni kati ya wanufaika, ambapo mradi huu utaleta miundombinu kwa Babati, Arusha na kampasi yetu ya Songea. Moja kati ya vitu vya muhimu sana ambao tumejipanga sisi hapa Babati, pamoja na kutoa kozi zile ambazo zinaendana na uhalisia wa hapa kama kozi za agrobusiness, agro processing, textile, useremala, vyuma na kadha wa kadha, lakini vile vile tungependa kampasi hii iwe ni kituo cha michezo kikubwa sana. Kwa mpaka sasa hivi tayari tumeshaanza ujenzi wa viwanja takriban 8, viwili vya basketball, viwili vya volleyball, kimoja cha netball na kimoja cha long tennis, lakini na viwanja viwili vya soka. Viwanja vya soka kimoja ni cha mazoezi, kile kitakuwa na nyasi bandia, lakini kimoja kitakuwa ni kikubwa kwa maana ya Olympic standard, kwa maana ya pitch na running track zake, ambayo itakuwa imelenga kuwa na uwezo wa kufanya michuano ya kimataifa. Maana yake itakuwa na uwezo wa kufundisha sasa wana michezo wa kimataifa katika fani za michezo ya mipira, lakini na michezo ya riadha. Kwa hiyo mategemeo hii campus hii kwa miundombinu iliyopo inayokwenda kujengwa itakuwa na uwezo wa kuchukua takriban wanafunzi 10,000 mpaka 15,000, na hiyo tunategemea kwenye miaka 6-7 ijayo itakuwa ina uwezo huo. Lakini kwa sasa hivi miundombinu iliyoko ya madarasa iliyopo tayari ina uwezo wa kuingiza wanafunzi 10,000 na hostel zetu ni kwa wanafunzi 1500. Kwa tunategemea hawa wanafunzi wengine kwa kushirikiana na wadau wetu wa mkoa wa Manyara, ni fursa kwa wenyeji wetu na wenyewe kuwekeza katika hostel. Karibuni sana Chuo cha Uhasibu Arusha, karibuni sana Babati.